23 ya mwezi wa Januari mwaka 2025 tumekuwepo hapa Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Dar es Salaam mbele ya Mheshimiwa Jaji Kilikiano, ambako tulikuwa tumekuja kwa ajili ya kusikiliza shauri la maombi madogo ambao tulikuwa tunapinga zuio ambalo limewekwa na upande wa Jamhuri kwenye kesi ya msingi ya jinai namba 993 ya mwaka 2025 iliyokuwa inazuia dhamana ya mteja wetu Wilbrod Peter Slaa kwenye Mahakama ya Hakimu Mkazi Dar es Salaam Kisutu. Kwa hiyo tulikuwa tumekuja kwa ajili ya usikilizaji huo. Hoja yetu ni kwamba zuio lililowekwa kwenye mahakama ya Hakimu Mkazi Dar es Salaam Kisutu lilikuwa limekiuka sheria na lilikuwa lina lengo la kuchelewesha upatikanaji wa haki ya dhamana ya mteja wetu. Na kimsingi baada ya Mheshimiwa jaji kutupa nafasi kwa kirefu kuzungumza hoja hizo, tumenukuu vifungu kadhaa vinavyounga mkono hoja zetu ambazo zinatufanya tuamini kwamba kinachofanyika Kisutu ni kuchelewesha haki ya msingi ya mteja wetu. Na utakumbuka kwamba kwa mujibu wa ibara ya 107 a kubwa ibara ndogo ya pili b ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mahakama imepigwa marufuku kuchelewesha haki ya mtu yoyote mahakamani bila sababu za msingi. Sasa danadana ambazo zilikuwa zinafanywa pale Kisutu ndio imetufanya sisi tuje Mahakama Kuu hapa kwa ajili ya kuiomba mahakama itumie mamlaka yake ili iweze kutengua mwenendo wote ule na kutamka kwamba ni batili na hivyo kumpa dhamana mteja wetu, kwa sababu dhamana ni haki ya kikatiba na ni haki ya kisheria. Sasa baada ya Mheshimiwa Jaji kusikiliza pande zote mbili, ameahirisha kesi mpaka siku ya Jumatatu saa 4 asubuhi ili kuja sasa kutoa uamuzi wake, nini amekiona baada ya kusikiliza hoja za pande zote mbili. Ni kwamba Mahakama Kuu ya Tanzania ni kubwa kuliko Mahakama ya Hakimu Mkazi Dar es Salaam Kisutu. Kwa hiyo na ina mamlaka ya kuitisha mienendo wakati wowote ya kesi zinazoendelea kwenye mahakama ya chini ili kujiridhisha kama kuna usahihi na uhalali ambao unafanyika kule. Sasa sisi binafsi tuliona hakuna usahihi wala uhalali wa kumnyima mteja wetu dhamana, kwa sababu dhamana huwa haizuiliwi kwa maombi, na hata kama inazuiliwa kwa maombi inapaswa kusikilizwa kwanza hayo maombi yanayozuia dhamana wakati mteja akiwa nje, alafu mahakama ikiridhika kwamba maombi ya kuzuia dhamana yana mashiko, basi anakamatwa na kurudishwa tena mahabusu. Lakini kilichofanyika kwa mteja wetu ni kwamba amenyimwa dhamana bila kusikilizwa, alafu baadaye ndo aje asikilizwe. Na pekee ambayo imewekwa katika sheria ya kuzuia dhamana ya mteja wetu imetajwa katika kifungu cha 148 kifungu kidogo cha 5. Sasa kinyume na hapo, mtu akinyimwa dhamana inakuwa ni ubatili. Ndio maana tumekuja hapa, na mahakama hii ina uhalali kabisa wa kuitisha mwenendo wa Kisutu, na kesi Kisutu inabidi isimame mpaka hapa tutakapomalizana, kwa maana ya kupata uamuzi utakaotuelekeza kwamba ni namna gani haki inapaswa kutendeka kule kwenye mahakama ya hakimu mkazi. Hapa ndo kwa mafundi wanajua hawa, na wenyewe kama wakionekana hawajui bado kuna fursa nyingine kwenye mahakama ya rufani tutakwenda ambako kuna majaji watatu, ili mradi tu haki iweze kupatikana. Na kwenye kuitafuta haki hakuna kuchelewa wala kuwahi. Kwa hiyo hiyo ni muhimu jamii ikafahamu. Ukishanyang'anywa haki yako inabidi uendelee kuipigania mpaka utakapoipata bila kujali utaipata lini.